Asema niliwahi kuishi Saudia kama mwalimu miaka 20. Baada ya miaka 20 nikawaambia naomba kurudi kwetu ili umri umekwenda na mimi nikaweze kuasisi jambo ndani ya mji wetu. Asema nikarudi kwenye mji wetu ule, kwenye kijiji chetu, nikaamua kujenga msikiti. Asema siku moja nasimamia mafundi wajenga na jumba langu lile, mwanachuoni mkubwa. Sasa mavumbi na masimiti na nini likawa limechefuka, akawa amechoka, akaenda kulala pembeni sehemu fulani kwenye pembe ya ule msikiti. Akapita mama mkongwe. Yule mama aliponiona mimi nimelala na nguo yangu chafu chafu, akafikiria ni maskini, ni mtu fukara, hana hata pa kulala, ana vijunei, yani pesa ya Kimisri ile, tuseme shilingi zake mkononi, akaja akanibwagia pale. Asema zilipoanguka nikashtuka. Nilipomwona mama mnyonge, hali yake dhaifu, asema nikamwita kumwambia, mama, mimi sio maskini. Lakini bila kumwita ya umma, akaongeza mbio kuniambia, mwanangu, sina nyingine, tosheka na hizo, sina nyingine. Asema nikamwamrisha dereva wangu amfuate yule mama. Asema yule dereva alipokwenda mpaka kumfikia yule mama, akamkuta yule mama maskini ana familia ya watoto 7 yatima. Kuna mabanati pale watoto. Alikuwa na watoto wake wawili, watatu, wanne, mmoja akafariki wa kike baada ya kuolewa naye, baada ya kuwa ameacha watoto watatu. Kwa hivyo wakawa watatu wake na wasaba wajukuu zake wote yatima. Yule akaja akamweleza Sha'rawi kwamba hali ya yule mama ni ngumu sana, nimeenda kuiona hali yake. Akasikitika sana yule Imam Sha'rawi, Muhammad Sha'rawi. Asema lakini kwa muda ambao si mrefu twazungumza kuhusu kadhia tutamsaidia vipi, nikapigiwa simu na mmoja katika maamiri wa Saudia. Akaniambia,